VOT Media, tumechangamka.
Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, asante sana kwa kutuchagua. Bado tuko hapa tukizungumza lugha moja ya kimichezo. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Na taarifa kubwa pia siku ya hivi leo kutoka medani za kimichezo ni ile taarifa ambayo imeandikwa na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka kwa wananchi Young Africans, namzungumzia Ali Shaban Kamwe ambaye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita. Kwa mujibu wa shirikisho la kukusanya takwimu na kutunza historia za futboli duniani, Yanga imeshika nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika, na hii ni kutokana na performance nzuri ya Yanga kwenye ligi za ndani na ile michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika, akimaliza kwa kuandika kwamba tujipongeze wananchi. Na kwenye hii listi ambayo imetolewa kwa mujibu wa shirikisho la kukusanya takwimu na kutunza historia za football ama za mpira duniani, kwenye hii listi kuna jumla ya vilabu 10 ambavyo vimefanya vizuri zaidi kwa upande wa soka la wanaume kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Performance ya mwaka mzima kuanzia kipindi hiko. Na klabu ya 10 ni klabu ya USM Alger kutoka Algeria ambayo imekusanya jumla ya pointi 100 ikishika nafasi ya 10 kwenye vile vilabu 10 vya Afrika ambavyo kimsingi vimefanya vizuri hasa katika bara la Afrika. Klabu ya tisa ni TP Mazembe Englebert. TP Mazembe kutoka Kongo yenyewe imekusanya pointi 106 ikishika nafasi ya tisa barani Afrika kwa kufanya vizuri, lakini pia nafasi ya nane ni Pyramids ya kina Fiston Kalala Mayele kutoka pale Misri, yenyewe imekusanya pointi 107. Mamelodi Sundowns nafasi ya saba kutoka Afrika Kusini imekusanya pointi 111 sawa na Atletico de Luanda ya Angola ambayo iko nafasi ya sita na Esperance de Tunis kutokea pale Tunisia ambaye nayo pia ina alama 111 ikiwa nafasi ya tano kwenye ule msimamo. Ukitoa klabu hizo tano, klabu nne za juu zaidi, klabu ya nne ni klabu ya wananchi Young Africans kutoka Tanzania ina jumla ya alama 112 katika nafasi ya nne. Nafasi ya tatu ni RS Berkane ya Morocco ikiwa na jumla ya pointi 133. Zamalek kutoka Misri ina jumla ya pointi 139 nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza ni National Al kutoka Misri pia wakiwa na jumla ya alama 226. Kwa hivyo vilabu 10 ambavyo vimefanya vizuri kwa mujibu wa shirikisho la kukusanya takwimu na kutunza historia za football duniani, IFFHS yenyewe imeweka listi ya vilabu 10 na klabu kutoka Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni klabu ya wananchi Young Africans peke yake. Comments zikawa nyingi pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Ali Shaban Kamwe, wadau pia wakiwa wameweka komenti zao zikiwa nyingi kweli kweli hapa. Huyu anasema endeleeni na shirikisho lenu, sisi tupo CAF au CAF ndo wenye takwimu za kweli, nani aanzie hatua za awali na kadhalika. Anaitwa Taino_Lazaro ameweka comment hapa, lakini Mwangu Hamis anasema Yanga wa kumshinda Mamelodi kweli. Huyu aliyeandika hii anaishi kwa mzee Kamwe akasema hivyo na akaweka comment yake pia hapo kuna moja ama nyingine. Lakini advocate_Lupelo naye aliweka comment yake akisema kwamba ni sawa na kuambiwa una nywele nzuri na ndefu wakati mwenyewe unajua umenyoa kipara na bado unafurahia na kuchekelea umesifiwa. Msimu uliopita gani ambao Yanga ameperform kuliko Esperance, Mazembe, Mamelodi na Petro de Luanda? Alikuwa anaandika komenti yake hapa. Komenti ziko nyingi sana hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho amekiposti Ali Shaban Kamwe. Yanga iko nafasi ya nne kwa vilabu vilivyo katika ubora soka la wanaume. Komenti yako ni ipi? Weka chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya. Asante, enjoy, endelea kuwa na sisi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.